Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imetangaza bei kikomo za bidhaa za mafuta ya petroli hapa nchini. Bei hizi zitaanza kutumika kuanzia leo Agosti 3 mwaka 2022. EWURA imesema bei za mafuta katika soko la dunia zimeendelea kuongezeka na kusababisha bei za mafuta katika soko la ndani kuongezeka pia. Ili kupunguza madhara ya ongezeko hilo katika soko la ndani, serikali imetoa ruzuku ya shilingi bilioni 100 kwa ajili ya bei za mafuta hapa nchini kwa mwezi Agosti mwaka 2022. Bei za mafuta za rejareja kuanzia leo Agosti 3 mwaka 2022 kwa mkoa wa Dar es Salaam, petroli itauzwa shilingi 3410 huku diesel ikiuzwa 3322 na mafuta ya taa yatauzwa kwa shilingi 3765, huku katika mkoa wa Tanga petroli itauzwa shilingi 3435 na diesel itauzwa shilingi 3349. Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA imesema pia petroli mkoa wa Mtwara itauzwa shilingi 3393 kwa lita na diesel itauzwa shilingi 3351 kwa lita, huku bei ya petroli kwa Arusha itakuwa ni shilingi 3492 kwa lita na diesel ni shilingi 3406. Aidha, EWURA imesema kuwa bei kikomo za bidhaa za mafuta ya petroli kwa eneo husika zinapatikana pia kupitia simu za mkononi kwa kupigia namba nyota 152 nyota 00 alama ya reli na kisha kufuata maelekezo. Pia huduma hii ni bure na inapatikana kupitia mitandao yote ya simu za mkononi hapa nchini. Hivyo kampuni za mafuta ziko huru kuuza bidhaa za mafuta ya petroli kwa bei ya ushindani, mradi tu bei hizo zisivuke bei kikomo au kushuka chini ya bei iliyoruhusiwa na serikali kama ilivyoelekezwa kwa kutumia fomula na kanuni za EWURA za kupanga bei za mafuta za mwaka 2022 zilizotangazwa kupitia magazeti ya serikali. Mimi ni Matias TZA, mwenzangu ni Edwin TZA.